Ambacho unakiona kinaonyesha sehemu ama utambulisho wa makaburi ambayo unayaona hapa. Haya ni makaburi ya wahanga wa gari moshi, ile ajali ambayo ilitokea Juni 24 mwaka 2002 hapa katika mkoa wa Dodoma, zaidi ya watu 400 wakifariki dunia, wengi wao wakiwa ni Wakristo wa dhehebu la Kisabato ambao walikuwa na kongamano lao Morogoro, then wakapanda ile treni, alafu mara baada ya hapo ikatokea ajali. So nipo Dodoma 104.1 Wasafi FM, nikaona si mbaya nikupitishe kidogo ili uweze kuona eneo hili. Carlos, njoo mwanangu, ni eneo kidogo la kihistoria. Haya makaburi ambayo unayaona ni ya wale wahanga ambao walifariki dunia kutokana na ajali ya treni ambayo ilitokea tarehe 24 Juni mwaka 2002. Pale juu kulikuwa kuna kichwa cha treni, ila kwa bahati mbaya wahalifu wamekiiba. Kile kichwa cha treni kilikuwa kikieleza alama ya eneo hili. So kufuatia taarifa hii ama kukukumbusha kuhusiana na hili, nikwambie tu soon Official Zungu underscore tunakuja na segment mpya kabisa, inakuwa inaitwa CS, yani Crash Story, na tutaanza na story ya ajali ya treni ya Dodoma. Kuna ripoti nyingi sana ziliandikwa, kuna mambo mengi sana yalisemwa. So Official Zungu tutakuja soon na segment mpya kabisa inaitwa Crash Story, yani CS, na kwa kwanza tutaanza na ajali ya Dodoma. So leo kwa kukupa intro tu, tazama makaburi ya wale wahanga. Ni kupitishe kwenye kibao jinsi ambavyo kimeandikwa. Kibao hichi kinasomeka eneo la makaburi ya wahanga waliofariki dunia kutokana na ajali ya treni iliyotokea tarehe 24 Juni mwaka 2002 kati ya stesheni ya Msagali na Igandu hapa Dodoma 104.1. Kaa karibu na Official Zungu underscore. Soon tunakuja na CS, tunachunguza ajali zote zilizotokea dunia nzima, alafu tunakuja na full report, tunatoa mashaka yote.